Kilele cha wiki ya Simba ni leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Usisahau pia leo ni siku ya 8 8, ni siku ya wakulima, sikukuu leo ya kitaifa iko hivyo. Simba wana jambo lao hapa Lupaso. Nazungumza na pasi milioni moja wanachama nguli, mashabiki wa klabu ya Simba kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi kuelekea siku ya leo. Usiniache. Kaka uzima.
Bana, fresh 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 kabisa kakangu.
Asubuhi mapema sana nimekudaka taifa leo.
Kama kawaida yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi tu ndugu yangu, tuko kwenye sherehe yetu, sherehe moja kubwa sana. Nikiwa ndugu yako na jamaa zangu wengi wengi, kama kawaida yangu balozi wa Grant Care ndo kama unaona nimekuja kuwakilisha chama.
Pasi milioni mpaka sasa hivi bado hali haijatarada, ni mazingira hayajatanda watu patajaa.
Simba sisi sherehe hii ndio yetu na utuamini macho yako. Ikishafika saa 8 tu nitafute tu nitakwambia. Mwenye utuamini macho yako, yani tutakuwa tumejaza sana. Wako watu wengi sana majumbani majumbani tumewaacha huko, ndo wanajitayarisha kuja hapa. Wengi sana, wachalinzi wameleta kama gari 5, wakina Dizo Mudinguli pamoja na Daudi Bigi wanakuja huko, wako wengi Mblati huko Tawi la Mo, wakina Sauda Rubea, wakina Maugila wote wanakuja hapo. Kwa hiyo hatuna pressure aina yote, wakina Victor Moses Ndula na wengine wote, wakina Jamali wote. Vijana Grant Care wote wako, tuko watu wengi kama kawaida. Unaachaje kuja kuona burudani kama timu ina mpaka mzungu kakaangu, unaachaje kuja?
Nataka tumzungumzie huyu mwamba Dejan. Jina lake la pili anaitwa nani?
Mimi bado sijalina sana sana, maana na asubuhi unaweza kuongea fulimi ukakatika vile vile. Lakini nimefarijika viongozi wetu wa Simba kweli, ile slogan yangu kwamba Simba Ulaya sasa hivi ndio ishaanza kujionyesha. Wanaleta vile vitu ambavyo vya Ulaya Ulaya ndio kama hivi mnavyoviona, na kama msanii mmoja mkongwe sana ambaye Zuchu, na ambaye hata mimi mwenyewe nimeona hata tutakuwa tunapiga pila Zuchu, unajua pila burudani. Yule sasa hivi anaitwa Zuchu Komando wa Mwamvuli. Watu watuamini macho yao leo Simba Sports tutapata burudani tosha. Dada atatutendea mema, atatutendea vitu vizuri sana. Si unajua wasafi wasafi tu. Hatuna pressure wala nini kaka.
Sawa, kwa sajili ambazo mmezifanya na ukilinganisha na opponent ambaye mnakutana naye leo hapa Lupaso. Unawaza utakwenda kushuhudia mechi ya namna gani?
Sajili tuliofanya sisi sana sana tumefanya sajili ya kumfunga Real nyumbani kwake, sio Orlando nyumbani kwake. Hatukufanya sajili kwamba eti hapa kivile. Wachezaji wa hapa tumewaleta na lakini target kubwa sana sisi ni kwenye mashindano ya kimataifa, yani yale yale ndio anatuumiza sana kichwa sisi yale pale yale.
CAF wametoa mkeka wao. Simba mnaanzia hatua ya awali, Yanga pamoja na Geita Gold. Azam FC pekee ndo anaanzia hatua inayofuata pale. Hili mlitarajia kweli?
Bado sijapata uhakika sawa sawa, nafikiri baadaye ndio tutapata uhakika sawa sawa.
Watani wanasema nyie na wao ni sawa tu, hakuna ajabu.
Kama wao na wao wanasema sisi na wao sawa. Wewe ingia Google hapo, ingia katika timu bora zile za CAF, utagundua timu bora duniani ziko vipi, utagundua. Sasa hivi sio kama ile miaka zamani. Kama wao wanajiona bora sawa. Wanajiona bora wao sawa. Sisi hatuna maneno mengi kivile. Sisi kama Kidunda hatuna maneno mengi, wao si akina Mandonga bwana. Watajua wenyewe na maisha yao.
Sasa hivi mabadizaji ni Mandonga.
Ndio maana wenyewe wanajijua, sio mimi mnadi tena mtu wao bwana kwamba ndio shabiki wao na nini. Hatuna mambo mengi kivile kakaangu. Ngoja niwahi kakaangu.
Bado mimi sijamaliza. Nimeona hii kadi hapa, supporting artist. Special sana hii.
Ndo maana yake si unajua Simba Ulaya mzee wa mipasi milioni, vitu kama hivyo wapepewi watu ovyo ovyo tu. Kuna wale watu maalum ndo wanapewa. Mdhamini wetu kama unavyomuona huyu hapa sasa hivi, mdhamini mpya amethamini mashabiki wale wa ukweli. Kwa hiyo amewezesha kwa staili kama hii kuwapa ticket maalum, nafikiri mwenyewe unaiona hii hapa. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe amekaa amefikiria akasema Simba Ulaya mzee wa pasi milioni asangaike hangaike na mambo ya ticket.
Field of play, changing room.
Kwa kupitia ubalozi wa Grant Care nimefanya kuletewa hii kakaangu unavyoona na fulana yao hii hapa. Kwa hiyo sina baya, leo nyeupe kama tishu tu kakaangu.
Uzi umeuona?
Ule uzi kaka hatari, kama ule uzi hatari. Ule uzi hatari nategemea kuanzia Ijumaa na kuendelea watu wengi watakuwa nazo zile pale. Ule uzi sasa hivi hata ukichukua wali mkavu, ugali mkavu unalia tu chakula bila pressure yoyote. Ukitinga ukienda ATM yoyote ile, wale jamaa zetu si tuliowapata juzi nafikiri wale. Wewe ukiingia pale ukitaja jina la mchezaji wa Simba yule Okwa Okwa kwa mara tatu au kipande mara tatu na nini, hela zinapatikana kutokana na uzi uliopata ule kakangu, hamna pressure yoyote kakangu.
Uzi wa home wa kwanza mwekundu, wa away mweupe, na ule wa tatu una rangi kama blue blue umechanganyika mixer, mambo mengi. Kati ya ile mitatu pasi milioni unatembea na upi?
Zote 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 zile si Europe, unajua sasa
Nafahamu zote unazipenda. Nataka moja ambayo wewe umeelewa sana.
mimi pale napenda zote zile, zote nazipenda zote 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 na zote lazima nitakuwa nazo.
Unanikataa.
Amna, mshamba elewi.
Ah, unanikataa.
Mshamba elewi, mimi napenda zote na zote lazima utaniona nazo.
Sawa, okay.
Hamna baya pale.
Ukiangalia uzi wenu na uzi wa watani ambao tayari walishatambulisha hapo nyuma, kwa viwango vya jezi, uzuri, material ipi ambayo kidogo imeshika headline kimichezo hapa sasa?
Kimichezo uzi wao wenyewe wametengenezwa kwa ubora wao wenyewe waliona kwamba unawafaa kutokana na watu wao, na sisi watu wa Simba tumetengenezwa jezi kutokana na ubora ambao tunaona unatufaa. Kwa sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi ubora ambao
Saa
Majirani!